Haleluya. Mlioko huko na nyie kaeni roho ya huko katikati. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Karibu mbele za Bwana. Tunamshukuru Mungu ambaye ametukumbuka, ametupa nafasi nyingine tena ya kuwa mezani kwake. Chukua Biblia yako, daftari lako na kalamu, tujifunze somo hili la muhimu ambalo Mungu akupe ufahamu wa kulielewa, kwa sababu litahamisha maisha yako kwenye viwango vingine. Haleluya. Somo ambalo tutakuwa nalo ni juu ya uhusiano wa damu na mafuta kwa ajili ya maendeleo yako. Uhusiano wa damu na mafuta, uhusiano wa damu ya Yesu na mafuta kwa maendeleo yako. Uhusiano wa damu ya Yesu, uhusiano wa damu ya Yesu na mafuta kwa maendeleo ya mtu. Moja ya jambo la muhimu sana kuelewa ni juu ya kwa nini damu. Leo nitakusemesha kidogo juu ya kwa nini damu, na nitaongea na wewe juu ya uhusiano uliopo kati ya ulimwengu wa roho na damu. Ulimwengu wa roho na damu, au damu na ulimwengu wa roho. Lakini kichwa cha somo ni juu ya uhusiano wa damu ya Yesu na mafuta kwa maendeleo ya mtu. Uhusiano uliopo kati ya damu ya Yesu na mafuta kwa maendeleo ya mtu, kiroho, kihuduma, kiuchumi na katika kona nyingine yoyote ya maisha yake. Kuna uhusiano uliopo kati ya damu na mafuta. Ni vitu viwili ambavyo ulimwengu wa roho unavitumia sana unapotaka kumpromote mwanadamu, unapotaka kufanya kitu kwa mwanadamu. Ni kitu kinachohusiana kwa karibu sana kati ya mwanadamu na ulimwengu wa roho, na kwamba mwanadamu hawezi kushare na ulimwengu wa roho bila hivi vitu viwili kutumika kimojawapo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Moja ya kitu ambacho kilianza kabisa kabla ya kingine kwa mwanadamu ilikuwa ni damu. Ilikuwa ni damu. Wasomaji wa Biblia wanaelewa, baada tu ya Adamu kukosea ndipo damu ilimwagika kwa mara ya kwanza. Vazi la Adamu baada ya kukosea lilishonwaje? Bwana amuongee tena. Lilishonwa kwa nini? Wangapi wanasema kwa ngozi? Wangapi wanasema kwa pamba? Wangapi hawajui chochote? Kuna umuhimu wa kusoma Biblia, sawa? Hiyo ni dalili kwamba watu wengi hawasomi Biblia. Kama hujui kwamba Adamu alivaa nini baada ya kukosea, nguo ya kwanza ya Mungu kumpa ilikuwa ni nini? Sasa ngoja nikwambie, huwezi pata ngozi mpaka mnyama amekufa. Na hakuna mnyama anayekufa bila kumwaga damu. Ngoja nikwambie, Mungu ni mtaalamu sana. Mungu ni mtaalamu sana. Ana uwezo tu wa kutamka mavazi yakatokea.
Nini kilimfanya Mungu mpaka aingie gharama ya kuchinja mnyama ili apate ngozi? Kwa nini akutamka tu? Kama aliumba mbingu na nchi kwa tamko, kwa nini akutamka nguo? Okay, ziko material nyingi za kutengeneza nguo. Kwa nini aende kwenye ngozi asiende kwenye material ya vitu vingine? Alikuwa atafuti ngozi, alikuwa anatafuta damu. Naongea na mtu mmoja. Kuchinjwa kwa mnyama ili Adamu awe amevalishwa vazi, Mungu alikuwa atafuti vazi, alikuwa anatafuta damu. Maana kama ni vazi angeweza kutumia njia nyingine yoyote kupata vazi. Lakini moja ya kitu cha muhimu sana katika ulimwengu wa roho baada ya kosa ni damu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Sema moja ya kitu cha muhimu sana baada ya kosa la mwanadamu, sema ni damu. Mungu hawezi kuhusiana na mwanadamu kwa sasa isipokuwa kitu kinachoitwa damu kimetokea. Hakuna mahusiano ya Mungu na mwanadamu mpaka damu imetokea. Na kuanzia hapo utakuta ibada zote zilizoendeshwa kwenye Agano la Kale zilihusiana sana na damu za wanyama, kwamba kuhani hawezi kumkaribia Mungu bila damu, hawezi kumkaribia Mungu bila kuchinja mnyama kwa ajili yake na kwa ajili ya watu wengine. Ilikuwa ili mtu aweze kukaribia kwa Mungu lazima damu imtangulie kwanza. Mungu wetu asifiwe. Naomba tusome mistari ifuatayo. Kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana. Damu sio kwa ajili ya mbingu, damu ni kwa ajili ya dunia. Mbingu haihitaji damu kwa sababu kosa halijawahi fanyika kule, na damu haihitajiki mahali ambapo hakuna kosa. Damu ilihitajika tu pale ambapo kosa lilitendeka, kwa sababu pasipo damu hakuna ondoleo la kosa. Mungu wetu asifiwe. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 mstari wa 7 mpaka ule wa 9. Moja ya kitu ambacho kila mtu anayehusiana na Mungu anatakiwa akijue ni thamani ya damu ya Yesu. Ngoja nikwambie, Yesu angeweza kufa kifo chochote hata cha kunyongwa, lakini alitakiwa awe amekufa kifo cha kumwaga damu, kwa sababu kitu Mungu alichokuwa anakutafuta kwa Yesu ni damu. Ndio maana kitu pekee Yesu alichoondoka nacho na akakiwakilisha kwa Mungu ilikuwa ni damu, kwa sababu ndicho kitu Mungu alikuwa anatafuta. Kifo cha Yesu, Mungu alichokuwa anatafuta ni damu yake tu. Ndio maana alikufa kifo cha staili ya damu kumwagika ili ipatikane, maana ndicho kitu Mungu alikuwa anatafuta. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Nguvu ya ulimwengu wa roho duniani lazima damu iwepo. Na ulimwengu wa roho wa pande zote mbili unatumia damu kama nguvu yao katikati ya wanadamu. Sijui kama umeelewa kitu nimeongea. Okay. Ngoja kwanza nisome hapo alafu tutaendelea. Kitu kingine ambacho nimetambua watu wanashindwa kuconcentrate kwenye message, wana concentrate kwenye TV. Kwa hiyo baada ya muda tutakuwa tunazima TV zote huku ndani.
Nimegundua tangu tulipoanza kuwa na TV ndani, mtu ana concentrate kwenye picha, anaangalia picha, message inampita, anabaki kwenye picha. Sio picha imekuleta hapa kanisani. Sinaongea na mtu aliyoko hapa ndani. Nimefanya research yangu kidogo tu ya ufahamu, nikagundua concentration ya watu kwenye message inakuwa ndogo, macho yao yana concentrate kwenye kitu wanachoangalia kwenye TV. TV kitokea wanaona fulani sijui amefungaje kitambaa, sijui fulani amevaaje. Ile hiyo mpaka apate mjibu amevaaje, kuna message kadhaa zimeshampita. Waraka wa Yohana 5:7 na 9. Roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu Roho ndiye kweli. Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja. Kisha wako watatu washuhudiao duniani, Roho na maji na damu, na watatu hawa hupatana kwa habari moja. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Wako watatu mbinguni, yuko Baba, yuko Neno yaani Yesu, na Roho. Wako watatu duniani, yuko Roho, iko damu na maji. Anapozungumza maji, sio haya maji tunayochota bombani, maji ikimaanisha neno la Mungu. Kwa hiyo wako watatu duniani, yuko Roho Mtakatifu, kuna damu na neno la Mungu. Na Biblia inasema hawa watatu wanapatana kwa habari moja. Wanapatana. Maana yake wanapotaka kukiendea kitu wanapatana kwanza, ni nani anaenda kufanya nini kwa huyu mtu. Wakishapatana wote wanamwendea mtu kukamilisha kitu kimoja ndani ya mtu. Ili mwanadamu afikie ukamilifu, anahitaji kuguswa na Roho, kuguswa na damu na kuguswa na neno. Kuna kitu damu inafanya, kuna kitu Roho anafanya, kuna kitu neno linafanya. Vinginevyo wasingehitajika watatu, wangehitajika mmoja tu au wawili. Lakini kila mmoja ana umuhimu kwa ajili ya ukamilifu wa mtu. Kuna upungufu kabla mtu hajaguswa na damu, kuna upungufu kabla mtu hajaguswa na Roho Mtakatifu, kuna upungufu kabla mtu hajaguswa na neno la Mungu. Ukamilifu wa mtu ni haya mafiga matatu: neno, damu pamoja na Roho Mtakatifu. Hao watatu wanafanya mtu apikwe na aive, afikie ukamilifu mbele za Bwana. Ninaongea na mtu mmoja aliyoko mahali hapa. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo ili ufikie kwenye ukamilifu katika jambo lolote, hao watatu lazima wahusike wakiwa hapa duniani. Mbinguni wako watatu na duniani wako watatu. Hao watatu wamepewa kusimamia dunia, kwamba chochote kinachotakiwa kitendeke duniani lazima mojawapo kati ya hivi vitatu kihusike. Kama sio Roho Mtakatifu ni damu, kama sio damu ni neno la Mungu. Wakati mwingine vinaweza vikahusika vyote vitatu. Lakini jambo ninalotaka kuongea hapo ni uhusiano uliopo kati ya damu na mafuta, na maeneo muhimu yanayohitaji upako wa damu na mafuta kwa maendeleo ya mtu. Sio kila mahali. Kuna maeneo yakiguswa na ulimwengu wa roho upande wa shetani, mwanadamu anakwama. Hayo maeneo tena yanahitaji yaguswe na ulimwengu wa roho upande wa Mungu ili mwanadamu aende. Na Mungu anapotaka kuyagusa, anayagusa kupitia hivi vitu viwili, damu na mafuta.
Karibu kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi. Somo letu liko hapo kwenye Mambo ya Walawi. Karibu kwenye Mambo ya Walawi sura ya 14 mstari wa 10 mpaka wa 18. Mambo ya Walawi sura ya 14. Uhusiano uliopo kati ya damu na mafuta kwa ajili ya maendeleo ya mwanadamu, au kwa ajili ya kufanikiwa, au kwa ajili ya kustawi kwa mwanadamu. Uhusiano uliopo kati ya damu na mafuta, damu ya Yesu na mafuta, kwa maendeleo au mafanikio au ustawi wa mtu, au ustawi wa mtu. Biblia inasema, kisha siku ya 8 akachukua wanakondoo wawili waume wakamilifu na mwanakondoo mmoja wa kike wa mwaka wa kwanza mkamilifu, na sehemu tatu za 10 za efa moja ya unga mwembamba kwa sadaka ya unga kuchanganywa na mafuta, na logi moja ya mafuta. Kisha kuhani atakayemtakasa atamsimamisha huyu mtu atakayetakaswa pamoja na vitu vile vyote mbele za Bwana mlangoni pa hema ya kukutania. Kisha kuhani atamchinja mmoja katika hao wanakondoo waume na kumsogeza awe sadaka ya hatia pamoja na hiyo logi ya mafuta. Kisha atavitikisa kuwa ni sadaka ya kutikiswa mbele za Bwana. Kisha atamchinja huyo mwana kondoo mahali hapo achinjapo sadaka ya dhambi na sadaka ya kuteketezwa ndani ya mahali patakatifu. Kwa kuwa kama hiyo sadaka ya dhambi ilivyo ya kuhani, ni vivyo hivyo na ya hatia, ni takatifu sana. Kisha huyo kuhani atatoa katika hiyo damu ya sadaka ya hatia, naye kuhani ataitia katika ncha ya sikio la kuume. Sema ncha ya sikio. Sema mahali pa kwanza ni sikio. Damu inapelekwa kwenye nini? Ataitia kwenye sikio la kuume. Ataitia kwenye sikio la kuume. Ataitia kwenye ncha ya sikio la kuume la huyo anayetakaswa. Angalia. Na katika chanda cha gumba cha mkono. Chanda cha mkono. Hebu onyesha chanda cha mkono. Chanda. Kuna watu hawajui chanda. Okay. Nitakwambia kwa nini chanda. Haleluya. Na katika chanda cha nini? Cha mkono wake wa kuume. Na katika kidole kikuu cha mguu wake wa kuume. Hiyo ni damu. Amegusisha damu maeneo mangapi? Matatu. Alianza na sikio, akaja kwenye kidole, dole gumba la mkono, akaenda kwenye kidole kikubwa, dole gumba la mguu. Kwa hiyo ni maeneo matatu yaliyohitaji damu. Kwa nini huyu mtu akuguswa na damu tu hapa alafu kuhani akamwambia aende? Kwa nini hiyo damu iwe specific kwenye maeneo fulani? Unajua ukisoma Biblia soma kwa kujiuliza maswali. Why hapa na sio hapa? Kwa nini Mungu aonyeshe maeneo maalum ya huyu mtu kupakwa damu? Kwa nini akupakwa kwenye maeneo mengine? Kwa nini yalengwe maeneo fulani? Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Anasema kisha kuhani atatia kidole cha mkono wa kuume katika hayo mafuta yaliyo katika mkono wake wa kushoto. Angalia. Naye atanyunyiza hayo mafuta Kwa kidole chake mara saba mbele za Bwana. Angalia mstari wa 17. Na katika yale mafuta yaliyobaki mkononi mwake, kuhani atayatia katika nje ya sikio la kuume la huyo anayetakaswa, na katika chanda cha gumba cha mkono wake wa kuume, na katika kidole kikuu cha mguu wake wa kuume, juu ya damu ya sadaka ya hatia. Mstari wa 18. Na mafuta yaliyobaki yaliyo katika mkono wa kuhani atayatia juu ya kichwa. Mungu wetu asifiwe. Huko kwingine utasoma mwenyewe, lakini nataka nikuonyeshe maeneo ambayo yalihusika na sababu za kuhusika, nitakwambia. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Huyu ni mtu mmoja anafanyiwa vitu viwili kwa wakati mmoja. Hayatangulii mafuta. Mahali popote Mungu anatanguliza damu. Usiite uwepo wa Mungu kabla ya damu. Uwepo wa Mungu hauwezi kujifunua mahali ambapo damu haijatokea. Ukitaka Mungu ajidhihirishe popote na nguvu zake na utukufu wake, lazima damu itangulie. Damu ni mlango wa uwepo wa Mungu mahali popote. Usialike uwepo wa Mungu kwanza, alika damu ya Yesu kwanza. Sio mafuta yalitangulia, ni damu ilitangulia. Damu ikafungulia mafuta kufanya kazi. Utendaji wa Mungu ni duni sana mahala ambapo damu ya Yesu haijajifunua. Sijui kama naongea na kichwa kilichoko hapa. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Biblia inaweka wazi. Huyu ni mtu mmoja ameenda kwa kuhani, na Mungu akatoa maelekezo kwa kuhani. Huyu mtu afanyiwe nini na afanyweje na maeneo gani ya msingi ya kuguswa. Anafika kwa kuhani, anakabidhi sadaka zake kwa kuhani. Kuhani anashika mnyama mmoja kati ya wale wanyama aliopewa, anamchinja mnyama mmoja. Alafu anachukua damu, anagusa sikio, anagusa chanda cha mkono, anagusa chanda cha mguu. Damu iligusa maeneo matatu, mafuta yaligusa maeneo manne. Damu iligusa sikio, iligusa kidole cha mkono na kidole cha mguu. Mafuta yaligusa kama damu, lakini mafuta yalienda zaidi. Mafuta yaligusa sikio, yakagusa kidole gumba na kidole kikubwa cha mguu na kichwani. Damu haikuwekwa kichwani isipokuwa mafuta. Nitakwambia baadaye tutakapoendelea kwa nini mafuta kichwani. Ukifanya vitu bila anointing, kuna vitu vinasuasua kwa sababu hawa watu hawako anointed kwa kitu wanachofanya. Chochote hufanikiwa kulingana na mafuta yaliyoko juu ya mtu, iwe ni biashara au kazi yoyote. Hakuna kazi inayoenda isipokuwa anayeipeleka yuko anointed kwa kazi hiyo. Naongea na mtu aliyoko hapa ndani, lakini naomba nisiende huko. Huko tunaenda kwa kadri Mungu atakavyotupeleka hapa mbele, kwa sababu kuna kitu Mungu anataka kutusaidia. Ndio maana ameleta semina hii tena. Elewa, Mungu hawezi msaidia mtu isipokuwa amelituma neno lake kwanza. Haleluya. Sasa kwa muda huu wacha niongee kidogo juu ya kwa nini damu, na nitaongea juu ya uhusiano uliopo kati ya damu na ulimwengu wa roho. Kwa mujibu wa Biblia, ulimwengu wa roho ili ufanye kazi kwenye himaya ya mwanadamu, Lazima damu iwe imetangulia kwanza. Kwa mujibu wa Biblia, ili ulimwengu wa roho uweze kuhusika na ulimwengu wa mwili wa mwanadamu, mahali pale ambapo ulimwengu wa roho unataka kwenda kufika na kufanya kazi, lazima damu iwe imetangulia kuandaa mazingira. Hakuna kinachotakasika isipokuwa damu imehusika. Mahali popote ambapo dhambi imepita, hakuna namna Mungu anaweza akapita juu ya dhambi. Ambacho kimeidhinishwa mbinguni chenye uwezo wa kufanya dhambi iondoke mahali ni damu peke yake. Mungu ana uwezo mkubwa wa kusamehe dhambi zote na anaweza akafuta dhambi zote, lakini Mungu aliweka utaratibu, hawezi samehe dhambi ya mwanadamu isipokuwa amepata damu. Unapofika mahali pasema Mungu nisamehe, elewa kinachosababisha msamaha wako ni damu. Kwa lugha nyingine, hakuna kupatana na Mungu isipokuwa damu imewapatanisha. Mahali popote ambapo damu haijapita, pana ugomvi hapo mahali kati ya Mungu na hapo mahali. Mungu ataparidhia tu na pakubali pale ambapo damu itakuwa imeapia. Damu ikiapia, Mungu anafuata. Ndio maana huwezi mpata Mungu isipokuwa damu imehusika kwanza. Hapo ndipo kila mtu atasema shikamoo damu ya Yesu. Yaani utaiheshimu na kuinyenyekea damu ya Yesu. Okay, kwa nini damu? Wacha tuangalie juu ya uhusiano uliopo kati ya ulimwengu wa roho na damu. Na damu ya Yesu. Sizungumzii tu damu ya kawaida. Damu za kawaida zili expire mbinguni baada ya damu ya Yesu. Damu zingine, damu za wanyama zilikuwa na thamani sana kabla ya damu ya Yesu. Lakini damu ya Yesu imekava uhitaji wa damu yoyote. Hakuna damu nyingine inahitajika mbinguni kwa sababu imepatikana damu ya thamani kuliko damu zote. Sasa nikwambie, Mungu alipopima damu ya kuweza kumfanya mwanadamu apatane na yeye, hakuona damu inayofaa isipokuwa akatoe damu yake mwenyewe. Yaani ilibidi Mungu aje avae mwili ili apate mwili wa damu, atoe damu ili damu yake impatanishe na wanadamu. Ni upendo wa ajabu sana. Yaani Mungu aliona damu ya malaika no, damu ya makerubi hapana, damu ya maserafi hapana. Damu gani inaweza ikanisababisha nisione dhambi ya mwanadamu ambayo nimemsamehe? Maana damu zote za wanyama zilikuwa zinafunika. Damu ya mnyama haiwezi ondoa dhambi, ilikuwa inafunika tu. Lilikuwa kumbukumbu kila mwaka, lazima kuhani mkuu aende tena. Lakini Kristo kwa kifo cha mara moja aliondoa dhambi ya mwanadamu milele mbele za Bwana. Shelarababose. Karibu kwenye kitabu cha Waebrania. Damu ni kitu cha muhimu mno. Ulimwengu wa roho wote unategemea damu. Hata ulimwengu wa giza unategemea sana damu. Nafikiri ndio ulimwengu unaotumia damu za kila siku. Nilisikiliza clip fulani ya jamaa mmoja wa nchi fulani ya jirani. Alikuwa Freemason, alafu kwa neema ya Mungu akachomoka kule. Yeye huko alipewa idara ya kushughulika tu na damu ya shetani. Alikuwa anasema kwa siku alikuwa anatembezwa mataifa 70 duniani, na kwenye kila taifa anachukua damu Kuhakikisha kwamba anapeleka damu za mataifa 70 tofauti kwa siku mbele ya Lucifer. Mataifa 70 sio ya mtu mmoja. Kuzimu inajiimarisha kwa damu. Ikikosa damu za wanadamu, kuzimu inakuwa dhaifu. Nguvu ya wakala wowote wa kuzimu ni dhaifu sana, hawezi shindana isipokuwa ameenda kunywa damu kwanza. Nimeshakutana na watu kadhaa ambao wengine wako delivered sasa na wengine wanaabudu hapa. Nimesoma vitabu na vingine ninavyo kwenye library yangu ya wale ambao walienda kuzimu na Mungu akawaopoa akawafanya watumishi wake. Kitu kikubwa sana kinachompa agent yoyote nguvu ya kufight ni damu. Kwa hiyo ulimwengu wa roho wa pande zote unahitaji damu. Upande wa roho wa upande wa Mungu unahitaji damu kwa usalama wa mwanadamu, lakini upande wa roho wa shetani unahitaji damu kwa ajili ya maangamizi ya mwanadamu. Kwamba wanapotaka kuangamiza mwanadamu mwingine lazima kwanza wapate damu ya mwanadamu mwingine iwachochee kupata nguvu ya kwenda kuataki mwanadamu mwingine. Siku moja mtumishi wa Mungu mmoja, askofu mmoja wa kanisa fulani hapa mjini, akawa Mungu amemwambia muombee mtumishi wangu, akawa ananiombea. Wakati akiniombea akaniambia muombee ili adui aweze kukaa kwenye anga lake kwa masaa 6 kushindana naye. Huwa anakunywa damu za watu 6. Anakunywa damu za watu wangapi? Unajua kuna kutolewa damu kwa namna mbili. Kuna damu ambayo inatolewa kwa mtu kufa. Kuna damu ambazo wanatoa watu wakiwa hai wamelala. Siku moja nilikuwa naangalia mchawi mmoja alienda kanisani kama hapa kule South Africa. Akawa amesema ametumwa ili kutafuta damu. Kwa hiyo anapita anapita, akikuta mtu hajafunikwa na neema ya Mungu, anachukua damu yake anaenda nayo. Akasema lakini damu ya watu waliookoka wanaotembea katika roho na kweli, anasema hizo damu huwa haziwezekaniki. Kilinisumbua sana kuona kwamba mtu anaweza akatolewa damu akiwa hai na damu yake ikatumika kuzimu na bado yeye anaishi duniani. Mungu wetu asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Sasa siongelee huo upande maana siutaki, lakini na wenyewe huo unatumia damu ili kuwa na uwezo. Kuna kitabu kimoja wewe kitafute tu kitakusaidia, cha binti mmoja wa Dar es Salaam, kimeandikwa Maisha Yangu Kuzimu. Kitafute. Kile kitabu ni cha muhimu sana. Kina mambo fulani ambayo nimekisoma nikaelewa kwamba kinaweza kikamsaidia mtu wa Mungu kuwa na ufahamu namna ya kupigana vita vya kiroho. Kwa sababu kwenye kile kitabu anasema wanaweza wakajigeuza kuwa kama Yesu na wakamtokea mtu na watu wakafikiri ni Yesu amewatokea, kumbe sio. Na kwenye kile kitabu amesema wao ndio waliomtokea babu wa Loliondo, na mpaka babu wa Loliondo anakufa hakuwahi kujua kwamba ametokewa na kuzimu, alifikiri ni Mungu amemtokea. Na anasema wao ndio walikuwa wanawaotesha watu ndoto kwenda Loliondo. Na wakasema moja ya kitu wanachotumia sana ili kumpata mtu ni kumuotesha ndoto. Na huyo dada alishawahi kutumwa Nigeria, anatoka Tanzania kwenda Nigeria ili kumuotesha mtu tu ndoto na kurudi Tanzania. Sasa ndoto ni kitu cha muhimu kiasi gani mtu kuota? Na anasema wakitaka kufarakanisha mtu na mtu, atamuotesha ndoto kwamba mimi nampiga huyu mama. Huyu mama akiamka anabifu na mimi. Anasema nimekuona ukinipiga kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana nimekwambia ni cha kusoma kwa watu ambao wanahitaji maarifa ya kupambana na ulimwengu wa roho. Unaweza ukamkunjia mwenzako ndita kwa sababu ulimuota vibaya kwenye ndoto. Kumbe ni jamaa amekurushia tu ile tangazo ili kukufarakanisha na huyo.
Hivi naongea na mtu mmoja. Na anaeleza vizuri, anasema tumeamua sana kupitia ndoto, maana tumegundua watu wengi sana maisha yao yanaongozwa na ndoto. Sasa sikwambii ndoto zote ni mbaya, lakini mjaribu mambo yote, shika lililo jema. Naongea na mtu mmoja. Sio kila ndoto ni za Mungu na sio kila ndoto ni za shetani. Unahitaji hekima ya kupambanua ndoto. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Okay, kitabu cha Waebrania. Damu na ulimwengu wa roho. Kwa nini damu? Damu ni ya muhimu, sambamba na mafuta ni ya muhimu. Kuna kitu damu inafanya ambacho mafuta hayawezi kufanya, na kuna kitu mafuta yanafanya ambacho damu haifanyi. Ili mwanadamu aweze kuhudumiwa kwa ukamilifu, kuna wakati anahitajika kuguswa na mafuta na damu kwa wakati mmoja. Tumeona pale mtu akipakwa damu na mafuta kwa wakati mmoja, yaani anaenda kwa kuhani, kabla hajatoka kwenye mlango wa nyumba ya Bwana amepakwa damu na mafuta kwa wakati huo. Kwa hiyo akitoka hapo amepakwa damu, akitoka hapo amepakwa mafuta. Kwa hiyo akienda kule kuna vitu vitakuwa tofauti na alivyoingia. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Ninaongea na mtu aliyoko hapa ndani. Waebrania 9. Waebrania 9. Mstari ule wa 11 na wa 12. Lakini Kristo akiisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwapo, kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe, aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele. Nachotaka uone, Yesu alipokufa, kitu alichotakiwa aende nacho mbinguni akikabidhi na aingie kwenye ile hema ambayo inaitwa hema isiyotengenezwa kwa mikono ya mwanadamu. Kitu Mungu alichotaka mikononi mwa Yesu kwa ajili ya mwanadamu ni damu yake. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Biblia inaweka wazi, Yesu alipofufuka, alipotaka kuguswa na Mariamu, alimwambiaje? Usiniguse maana sijafanya nini? Sijapaa. Lakini alipokutana na Tomaso akamwambia, leta mkono wako, weka hapa, niguse, weka hapa, angalia na hapa. Kwa nini alikataa asiguswe na Mariamu, lakini aliguswa na Tomaso? Unafikiri Yesu alikuwa anachukia wanawake hawataki kumgusa? Alimwambia wazi, akamwambia usiniguse kwa sababu sijapaa. Maana yake kuna kitu alikuwa amebeba, alitakiwa akiwakilishe, na hakutakiwa kuguswa na mwanadamu ili kisije kikatiwa unajisi. Baada ya kupaa akarudi, wanadamu waliweza kumgusa vile wanataka sasa, kwa sababu kile alichotakiwa akibebe, akipeleke mbele za Baba, amekwisha kukiwakilisha, na alichowakilisha mbinguni hakikuwa kitu kingine. Baba alikuwa anasubiri damu yake tu. Kwa hiyo kitu cha muhimu sana mbinguni, ili Mungu aweze kuhusiana na mwanadamu yoyote duniani, Mungu alikuwa anasubiri damu. Na walipokaa mbinguni wakasema, ni damu ipi itastahili ili sisi tujisikie na turidhike moyoni kwamba sasa tuna amani na mwanadamu. Mbingu ilifika mahali ikakaa kikao ikasema, hakuna damu itakayoturidhisha isipokuwa tumepata damu yetu wenyewe. Kakaa kikao, Mungu akasema tunataka damu yetu wenyewe. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tunataka damu yetu wenyewe. Sasa ni nani aende akatoe damu? Yesu akasema mimi nitaenda. Nitaenda nivae mwili ili damu yangu ipatikane, Iwe sababu ya ukombozi wa mwanadamu yeyote anayetaka kukombolewa. Kolaralabasitete. Atukuzwe Bwana kwa upendo wa ajabu aliotupenda. Aliingia mbele za Baba kwa damu yake, akiisha kutoa ukombozi wa milele kwa mwanadamu yoyote. Na ndio maana mahali damu ya Yesu inaapia, shetani anakuwa mdogo kama Piriton. Ndio maana kwenye vita kuu iliyotakiwa kupigana mbinguni, ilibidi damu ihusike kama silaha. Kumbuka malaika wako mbinguni, ziko silaha za ajabu mbinguni. Mungu ana silaha, ana store ya akiba ya silaha, lakini hakuna silaha iliyoonekana nzito mbinguni kama silaha ya damu ya mwana kondoo. Yaani Mungu angeweza kutoa makombora ya aina mbalimbali kule, akina Mikaeli wa kupigana kwa kupitia hayo makombora. Mungu angeweza kusema tumieni radi ya akina Mikaeli, tumieni radi. Mungu hakuona radi kama ni silaha, hakuona silaha zingine zote kama zinafaa. Akasema malaika, na wachomolea damu ya mwanangu. Hiyo ndio silaha ipitayo silaha yoyote ile ambayo shetani anaweza akashika mkononi. Mahali damu imeshatokea, shetani anakosa uhalali wa kuinua bango popote. Elewa, nguvu ya shetani mahali ni dhambi. Shetani hana kiburi isipokuwa dhambi imetendeka. Na Mungu ili avunje kiburi za shetani, ilibidi atoe kitu ambacho kikiapia dhambi inafutika kana kwamba haijawahi tokea hapo mahali. Hivi naongea na mtu mmoja. Kitu mbingu ilikuwa inasubiri miaka yote tangu unabii ambao Baba alitabiri wakati mwanadamu amefanya kosa yule wa kwanza, na akasema uzao wa huyu mwanamke utakuponda kichwa nao utamgonga kisigino. Kitu Mungu alikuwa anasubiri kuanzia hapo ni damu itoshelezayo kuondoa makosa yote ya mwanadamu. Na Mungu alikuwa anasubiri sana. Akatumia kwanza vitu vya kawaida ili visubirishe kile kikubwa ambacho alikuwa anakisubiri. Akatumia damu za wanyama na damu za ndege ambazo kwa kweli haziwezi kumtakasa mwanadamu. Mwanadamu ni wa thamani kuliko ndege, kuliko mnyama, na cha thamani kinahitaji kile cha thamani ili kuweze kukombolewa. Sikiza nikwambie, huwezi kwenda kukomboa ng'ombe na kuku. Hivi naongea na mtu mmoja. Ng'ombe anakomboa kuku, ila ng'ombe anaweza akakomboa nani? Kuku. Lakini kuku hawezi kukomboa ng'ombe. Yaani nikitaka ng'ombe wangu nikupe kuku, tena unaweza ukanipeleka mahakamani, maana nitakuwa nimekuja kukutania. Lakini ukishika kuku wangu nikakuletea ng'ombe, utamwachia ule kuku haraka sana, kwa sababu nimekuletea cha thamani kuliko kile ulichoshikilia. Mwanadamu ni wa thamani kuliko wanyama wote duniani. Wanyama wasingeweza kumfanya mwanadamu awe na thamani. Damu ya mnyama haiwezi kuleta thamani ya mwanadamu kule kwa Mungu. Na Mungu hakutaka damu ya mwanadamu, maana thamani ingefanana. Ilihitajika damu yenye thamani kuliko damu zote. Na damu ya thamani kuliko damu zote ni damu ya Mungu mwenyewe. Kiasi ambacho ikiapia hakuna dai kwa mwanadamu. Ndio maana Biblia inasema kwamba tumenunuliwa. Hey, sio kwa vitu viharibikavyo, ila kwa damu. Msalimie jirani yako, mwambie wewe ni wa thamani na gharama yako ni kubwa sana. Yaani kitu ambacho kikitajwa mbinguni, mbingu inakuwa makini. Mojawapo ni damu ya Yesu na jina lake. Heshima Yesu alionayo mbinguni sio ya kawaida. Damu yake, heshima iliyoko kwenye damu ya Yesu pale mbinguni sio ya kawaida. Ukisema tu damu ya Yesu, mbingu yote inakaa. Naangalia nini kimetokea wapi? Mbona damu inahitajika sasa hii?
Ndio maana ukishasema tu damu ya Yesu, ulimwengu wa kuzimu unachanganyikiwa, unakuwa na maruerue. Haleluya. Bwana alihitajika akabidhi damu yake kwa Baba. Na sababu ya kukabidhi, moja, ni ili itupe kibali cha kumkaribia Mungu. Kazi mojawapo ya damu, nazungumza juu ya damu na ulimwengu wa roho. Huwezi kuingia ulimwengu wa roho bila damu. Ili tuweze kukaribia na tupate kibali cha kukaribia, kinachotufungulia mlango wa kukaribia mbele za Baba ni damu ya mwana kondoo. Haleluya. Msalimie mwenzako, mwambie damu ni ujasiri wako wa kuingia ulimwengu wa roho. Katika wanadamu hakuna anayejitosheleza mwenyewe kumkaribia Mungu. Katika wanadamu wote, kwa jina lake yoyote unaweza kumuita, hakuna anayetosha utakatifu wa kuweza kumkaribia Mungu isipokuwa damu imemtangulia. Waebrania sura ya 10 mstari wa 19 na 22. Anasema, basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu, njia ile aliyotuanzia iliyo mpya. Maana yake haikuwepo. Njia hii ni mpya sana hii, iliyo hai ipitayo katika pazia, yaani mwili wake. Kwa kuwa na kuhani mkuu juu ya nyumba ya Mungu, na tukaribie wenye moyo wa kweli kwa ukamilifu wa imani, hali tumenyunyuziwa mioyo, tuache dhamiri mbaya, tumeoshwa miili kwa maji safi. Jambo la kwanza ambalo damu inafanya ni kutukaribisha mbele za Baba. Hakuna mwanadamu anayefaa kukaribia isipokuwa damu imesimama kwa ajili yake. Sema, kazi ya damu ya Yesu ni kunipa kibali cha kukaribia. Malango ya mbingu huwezi kuyakaribia isipokuwa damu ya mwana kondoo imesimama kati yako na Mungu. Nazungumza tu hilo neno kukaribia. Kukaribia. Anasema basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu. Huo ujasiri unapatikanaje? Kwenye mstari wa 22 anasema, hali mmenyunyiziwa mioyo na kuacha dhamiri mbaya. Fungua kitabu kile cha Yeremia, utaelewa kwa nini huo mstari umesema hivyo. Haleluya. Yeremia ile sura ya 30 mstari wa 21. Tangu kosa lilipoingia, mwanadamu hakuwa na haki ya kukaribia isipokuwa kiweko kitu cha kumfanya akaribie. Hata kuhani yoyote alipotaka kukaribia, ilibidi kwanza achinje mnyama kwa ajili yake, ndipo achinje mnyama wa pili kwa ajili ya yule anayekaribia kwa ajili yake. Mwanadamu alikosa uhalali wa kukaribia isipokuwa damu imemtangulia. Mungu wetu asifiwe. Anasema, na mkuu wao atakuwa mtu wa kwao wenyewe, naye mwenye kuwatawala atakuwa mtu wa jamaa yao, nami nitamkaribisha, naye atanikaribia.
Maana ni nani aliye na moyo wa kuthubutu kunikaribia, asema Bwana. Naona hilo swali. Anauliza, ni nani huku duniani mwenye moyo wa kuthubutu, maanake wa kustahili? Hakuna. Ndio maana anasema ili mwanadamu awe na ujasiri wa kukaribia, lazima moyo wake uwe umenyunyuziwa damu kwanza. Hakuna mwenye moyo wa kuthubutu kukaribia isipokuwa damu imetangulia kwenye huo moyo na kunyunyuziwa. Damu ikishanyunyizwa kwenye moyo, Mungu haoni dhambi yoyote mwanadamu aliyoifanya. Na ndio maana Biblia inasema tukishanyunyiziwa tunatakaswa na dhamiri mbaya. Dhamiri haiongei tena juu ya makosa yaliyotendeka. Dhamiri haiongei tena juu ya mambo ya jana yaliyofanyika. Dhamiri inapata ujasiri wa wewe kuingia mbele za Baba bila kukushtaki kwa kitu chochote. Ndio maana anasema tunakaribia kwa ujasiri, sio kwa sababu ya haki yetu, kwa damu. Ujasiri kati yetu na Mungu ni damu ya Yesu, sio maisha yetu tu, ni damu ya Yesu. Tuna ujasiri wa kukaribia kwa damu yake, kwa sababu hakuna mwenye moyo wa kuthubutu kumkaribia. Hakuna mwenye moyo huo. Yaani hakuna utakatifu wa kiwango mwanadamu anaweza akaishi alafu akajivuna kwamba kwa utakatifu huu sasa ninaweza nikamkaribia Bwana. Hakuna mwenye kiwango hicho isipokuwa damu imeapia. Damu ikitokea, mwanadamu anaonekana vile Mungu anavyotaka amuone mbele zake. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kazi kubwa sana ya damu ni kutufungulia sisi kibali cha kumkaribia Mungu. Huwezi kuwa karibu na Mungu isipokuwa damu imekuvuta kuwa karibu na Mungu. Haleluya. Waebrania hiyo hiyo 9. Msalimie jirani yako, mwambie unaelewa kile damu ya Yesu imekufanyia. Na ndio maana shetani asikunyanyue bango ya dhambi zilizopita. Usifanye dhambi makusudi. Maana ukifanya dhambi kusudi, Biblia inaongea. Lakini dhambi uliokwisha kuungama haina tena kumbukumbu mbinguni mahali popote. Ina kumbukumbu kwenye akili yako tu, lakini kule mbinguni hakuna mahali popote kumbukumbu ya dhambi hiyo ipo. Vinginevyo tusingeingia mbinguni. Nakala zote za mbinguni zikipitiwa na damu ya Yesu zinakuwa nyeupe kama vile hazijawahi kuandikwa makosa yako. Maana kila mtu ana nakala zake. Kila unachofanya hapa kina nakala mbinguni. Sasa hizo nakala zinapitiwa na kuwa safi pale ambapo damu ya Yesu imehusika. Waebrania 9 mstari wa 21 na 22. Haleluya. Ili mwanadamu awe kamili mbele za Bwana, kinachomkamilisha ni damu ya mwana kondoo. Hatuna ukamilifu wetu wenyewe. Na ndio maana anasema tumehesabiwa haki kwa neema. Hiyo neema ni pale ambapo damu ya Yesu inasimama. Wewe ulistahili kabisa kutupwa milele. Damu ya Yesu inakufanya kama vile hujawahi tenda dhambi tangu uzaliwe. Inakufanya kuwa mtakatifu kama Mungu alivyo mtakatifu. Yaani inakufanya mkumbatiane na Mungu hivi, na Mungu asikie harufu yoyote ya dhambi yako. Hivi ulishawahi kukumbatiana na mtu ambaye amekaa miaka 10 hajaoga?
Ndivyo dhambi inavyotoa harufu. Lakini kwa sekunde moja tukisema Baba damu, inaondoa ukurutu wote, na Mungu anasikia perfume, asikii tena harufu ya dhambi. Anaweza akakukumbatia na asisikii kwamba kuna kitu chochote kimetokea kati yako na yeye. Ndio maana yule mtu aliyepoona lile jeshi lililoko limejipanga, akaambia hao ni wakina nani? Akasema wajua Bwana, mimi sijui. Akasema hawa ndio waliotoka katika ile dhiki ya dunia, nao wameyafua mavazi yao kwa damu ya mwana kondoo. Haya, msalimie jirani yako, mwambie huna haki mwenyewe, ila damu ya Yesu inasimama kwa ajili yako. Nguvu ya shetani ni mashtaka. Nguvu ya shetani ni nini? Ndio maana anaitwa mshtaki. Akishakufanya ufanye kitu, anasimama kwenye mashtaka kwa Mungu na mashtaka kwenye moyo wako. Yaani ukitaka kupiga hatua, analeta picha ya kile kitu ulichofanya. Moyo unanyong'onyea ghafla. Unakosa ujasiri wa kuomba. Unarudi tena, Mungu nisamehe. Mungu nisamehe. Unajua hicho kitu umetubu ni miezi sasa, bado Mungu nisamehe. Unajua sio kwamba hujasamehewa. Mshtaki yuko hapo, anatumia ujinga wa kutokujua thamani ya damu ya Yesu. Kila saa anakurudisha kwenye shtaka. Unampiga kiki au tunamwambia ninajua nilifanya, lakini sasa iko damu iliyosimama, na hapa nilipo sina kosa lolote, si kwa ajili ya haki yangu. Iko damu inenayo mema kuliko ile ya Habili, imesimama mbele za Baba ikinipatanisha na yeye. Haki yetu mbinguni ni damu. Nakumbuka dada mmoja ambaye alikuwa anampenda Yesu sana, na katika kiwango cha kumpenda kwake Yesu akajikuta ameanguka kwenye zinaa, akabeba mimba. Ili kuficha mimba akatoa. Kile kitu kilimkosti sana, kila akitaka kusonga mbele na Bwana, maana baada tu ya hapo alirudi kwa Bwana, lakini kila akitaka kupiga hatua, dhamiri inamwambia ulichukua mimba ukaua, ulichukua mimba umeua. Alikonda kiroho kama mtu anakondaga, alikonda. Maana akitaka tu kuomba, kinachosimama mbele yake ni yule mtoto aliyekufa. Sasa shetani alitumia ile nafasi ya kutokujua kwake na akamweka hapo miaka. Baada tu ya kusaidika, alikuwa muombaji katapila. Hivi naongea na mtu mmoja aliyoko mahali hapa. Tusome hicho kitabu cha Waebrania. Sikwambii ufanye dhambi, ila nataka nikuonyeshe nguvu ya damu ya Yesu na dhambi. Dhambi ni ndogo sana mbele ya damu ya Yesu. Ni ndogo sana, ni kama haipo. Haleluya. Biblia inasema na ile hema nayo na vyombo vyake vya ibada vilinyunyiziwa damu vivyo hivyo. Na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwagwa damu hakuna ondoleo. Nachotaka uone, ili Mungu ahusiane na kitu chochote katika Torati, vitu vingapi? Vyote vinahitaji kuguswa na nini? Na damu. Na pasipo damu kile kitu kinaonekana bado kimechafuka. Kazi ya damu ya Yesu ni kuondoa. Hivi unafahamu maana ya kuondoa? Nikikwambia ondoa hivi viti, maana yake visionekane huko ndani. Kwa hiyo mtu ambaye hajawahi kuona hivi vitu huko ndani anaweza aingie na asijue kwamba hii nyumba inakuaga na viti. Ndivyo damu ya Yesu ikipita mahali, sio kwamba inafunika, inaondoa, inaondoa.
Kiasi ambacho mtu akija kuchungulia dhambi haoni dhambi popote mahali ambayo ilishawahi kutendeka, imeondoka. Kwa ndio maana Mungu anaweza akahusiana na sisi kana kwamba hatujawahi kumkosea hata siku moja, kwa sababu hakuna kumbukumbu. Ndio maana kwenye Isaya anasema mimi ndio niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu, kwa ajili ya jina langu mwenyewe, sintakumbuka, sintakumbuka, sintakumbuka. Maana yake damu ya Yesu haiachi kumbukumbu popote. Haiachi kumbukumbu. Sema haiachi kumbukumbu. Sema tena haiachi kumbukumbu. Mstari huo wa 23 anasema hivi, basi ilikuwa sharti nakala za mambo yaliyo mbinguni zisafishwe kwa hizo, lakini mambo ya mbinguni yenyewe yasafishwe kwa dhabihu iliyo bora kuliko hizo. Kwa sababu Kristo aliingia patakatifu, hakuingia patakatifu palipofanyika kwa mikono, ndio patakatifu, mfano wa patakatifu halisi, bali aliingia mbinguni hasa ili aonekane usoni pa Mungu, sio kwa ajili yake, kwa ajili yetu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Nachotaka uone kuna kitu kinaitwa nakala za mbinguni. Nakala. Kila mwanadamu hapa duniani ana faili lake la maisha yake linaloandika mema yake na linaloandika mabaya yake. Hizo nakala zipo. Ndio maana Biblia inasema wakati ule wa kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana 21 anasema na viti vya enzi vikaja na akaketi juu yake. Alafu anasema na vitabu vikafanya nini? Vikaletwa. Na kila mwanadamu akahukumiwa sawasawa na kile kitabu. Kwa hiyo wewe una kitabu chako. Mungu anakuhukumu kwa haki. Neno lako limeandikwa kule, matendo yako yameandikwa kule. Unaposema Baba nisamee, damu ya Yesu inaenda kwenye kile kitabu, inafuta nakala zote za kumbukumbu za uovu, inapita kwenye kile kitabu hivi, yanabaki mema tu. Kwa hiyo wakati Mungu anapoita fulani njoo, kitabu chako kinachukuliwa. Ulishafanya madudu ya ajabu huku duniani, lakini Mungu akifungua hivi haoni hata mahali pamoja madudu yapo. Kazi ya damu ya Yesu ni kushughulikia, sio tu kukupatanisha na Mungu. Inaenda pia kwenye zile nakala za kumbukumbu za makosa yako, inapita kule, inaondoa kila kosa lililoandikwa kwenye zile nakala za mbinguni, inaondoa. Kile kitabu kinakuwa kipya kana kwamba hakijawahi rekodi makosa yako, ila mema yako yote yanabaki. Ndio maana mbinguni hatutakuwa na mashtaka. Hutajisikia kujihukumu popote, kwa sababu hakuna kumbukumbu ya kosa lako popote. Hiyo ndio thamani ya damu ya Yesu. Damu za wanyama zilikuwa zinaishia huko, zilikuwa haziwezi kwenda mbinguni kwenda kufuta nakala kule. Kwa hiyo bado Mungu alikuwa tu haoni dhambi kwa mwanadamu huko kwa sababu imefunikwa, lakini nakala za kule bado ziko vile vile. Sasa damu ya Yesu sio tu kwamba inamsafisha mwanadamu, sio tu kwamba inamfanya apatane na Mungu na warudiane kimahusiano. Inaenda kupita kwenye nakala za kumbukumbu ya makosa yake. Sikiliza nikwambie, hakuna mhukumiwa asiyekuwa na jalada mahakamani. Kuna mtu yeyote anaitwa mahakamani na hakuna jalada lake? Kila mtu ana jalada la kesi. Ukishakuwa tuna kesi, liko jalada lako linaloonyesha makosa yako yanayokushtaki pale mahakamani. Na adui na yeye kama mshtaki wetu huwa anapeleka, anasema nimekuja na bango fulani amekosea, amesema uongo. Mungu anasema nilimuona wakati akisema, na mimi kwenye rekodi yangu naona uongo hapa. Alafu Roho Mtakatifu anakupa signal, we tubu haraka, tubu haraka, tubu haraka. Unajua unaingia kwenye Baba ninaomba rehema. Kwa kweli ni pale kwenye simu nilidanganya. Nilisema niko kambi ya chupa wakati niko mjini.
Unajua ukishasema hivyo, damu ya Yesu inakuja tapu inakusafisha na ule uchafu ulioko hapo. Lakini damu ya Yesu hapo hapo ghafla inaenda inaondoa kile kiambaza cha uadui kilichotengenezwa na dhambi, inakupatanisha, unakuwa mmoja na Baba. Alafu hapo hapo inakimbia kwenye zile nakala zinazokuhukumu, inasafisha zile nakala zote. Ikimaliza inasimama mbele za Mungu, inasema mimi nanena, huyu hana chochote anachodaiwa hapa mbinguni na kuzimu haimdai chochote. Ndio maana Biblia inasema damu ya Yesu inanena mema kuliko ile ya pili. Maana yake inanena kama advocate mbele za Baba kwa ajili yetu. Wewe shetani akija na bango lake anamwambia, bango la nini? Bango la nini? Huyu hajawahi kosea. Shetani anarudi akiwa mfupi. Hivi naongea na mtu mmoja. Msalimie mwenzako mwambie hiyo ndio thamani ya damu. Ndio thamani ya damu ya Yesu. Moja, inakuosha, inafua mavazi yako, maana dhambi inachafua vazi. Damu ya Yesu inafua mavazi yako. Mungu anaona kana kwamba hilo vazi halijawahi kukutana na uchafu. Akikuona linawaka, anasema dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufi, zijapokuwa kama damu, zitakuwa kama theluji. Bwana anaona kana kwamba hujawahi pita mtaa unaoitwa dhambi. Unawakawaka namna hii, kumbe wewe ndio ule mtenda dhambi mbaya sana, lakini unawakawaka mbele za Bwana namna hii. Na waka namna hii utafikiri ni malaika. Bigi kuangalia hivi unasema ninapendezwa na mwanangu aliyoko duniani fulani. Mungu anakujivunia wakati wewe mwenyewe. Hebu sema asante damu ya Yesu. Sema asante damu ya Yesu kwa maisha yangu yaliyoko pale mbinguni yasiyo na makosa, sio kwa sababu ya haki yangu, ila kwa ajili yako damu ya Yesu. Haleluya. Kitu kingine damu inafanya kwenye ulimwengu wa roho. Tuko kwenye damu na ulimwengu wa roho, ni sawa sawa? Tuko kwenye kipengele kwa nini damu. Sasa tunaongelea juu ya damu na ulimwengu wa roho. Elewa, chochote tunachopambana nacho asili yake ni ulimwengu wa roho. Kitu kingine ambacho damu inafanya ni kuleta ukombozi. Wakati unapotaka kumfanyia mtu deliverance, kiburi cha shetani ni kosa lililomuingiza kufungwa kwake. Biblia inasema kuna wafungwa waliofungwa halali. Mfungwa waliofungwa halali maana yake kuna kosa lililompeleka kwenda kufungwa. Kitabu kile cha Waefeso, Waefeso sura ya kwanza, damu ya Yesu na ulimwengu wa roho. Namna ambavyo ulimwengu wa roho unaivalue damu ya Yesu. Damu ya Yesu pale mbinguni sio kitu cha kawaida. Ndio kitu cha thamani sana mbele za Baba. Ndio kitu Mungu ambacho hakuwahi kukiumba mbinguni. Kimetoka kwenye mwili wake mwenyewe. Mbingu yote aliumba kwa kunena, isipokuwa damu. Damu Mungu hakunena, damu Mungu ameitoa. Damu imekamuliwa kwenye maumivu makali. Kwa hiyo kama kuna kitu mbingu ikiangalia, malaika akiangalia, maserafi akiangalia, Baba akiangalia, wakiangalia damu ya Yesu hivi, ni kitu cha thamani sana, kwa sababu kilitoka mahali pagumu sana. Mungu asifiwe. Wana wa Mungu, Bwana asifiwe sana. Kuna mtu nimeongea naye. Waefeso 1 ile sura ya 7.
Anasema hivi, katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu. Sio tunao wokovu wetu, tunao ukombozi wetu. Tunao ukombozi wetu. Masamaha ya dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. Wingi wa neema ya Mungu inatembea kwenye damu ya Yesu. Damu ya Yesu sio tu kwamba inatuosha, sio tu kwamba inatupatanisha na Baba, sio tu kwamba inaondoa nakala zote na kumbukumbu zote mbaya kwenye nakala za mbinguni. Inanena ukombozi saa tumeshikiliwa. Wakati adui amemshikilia mtu, moja ya kitu kinachoweza kutokea pia na adui akasarenda, damu ya Yesu. Kwa damu hiyo tuna ukombozi wetu. Tuna ukombozi wetu. Maana adui atasema okay, nimemshikilia Mungu, si alikosea? Damu inaapia, inasema sawa alikosea. Lakini inaondoa kabisa yale makosa kana kwamba huyu mtu hajawahi fanya. Shetani anakosa cha kushika pale. Alafu Roho Mtakatifu anakuja anamalizia kwa mafuta. Wewe nikwambie, ukitaka kumkomboa mtu anayeshikiliwa kwa sababu ya makosa, alafu utumie upako kabla ya damu, utamtoa leo, kesho atarudi. Kwa sababu kupitia kile ambacho hakijashughulikiwa, adui atanyanyua bango, atamshikilia tena. Ni kama kumtorosha mfungwa. Msalimie jirani yako, mwambie usimtoroshe mfungwa, mtoe kihalali. Sio nikwambie, unaweza ukawa na mbavu ukamshinda yule anayemshikilia mfungwa na ukamgaragaza na mfungwa wako ukaenda naye, lakini kama kesi yake haijaisha, wataenda kumtafuta tena kwa mashtaka yale yale, alafu watamrudisha tena. Mungu asifiwe. Na ndio maana ukishaanza kudili na deliverance ile ngumu ambayo unaona huyu mtu mbona hatoki, sasa usitumie upako, nenda kwenye kina cha toba, anza kuita damu ya Yesu kwenye njia za huyo mtu, kwenye maisha ya huyo mtu, kwenye kila kosa, kwenye kila agano, kwenye kila kinachosababisha shetani awe na kiburi. Ni kama unamuondolea hati zote zinazomfanya awe na kiburi. Baada ya hapo sasa mwambie kwa damu, kwa jina la Yesu na kufungua. Nguvu za Mungu zinakuja juu yake na atakuwa delivered. Na akiwa delivered, shetani hana mahali parejea. Atarejea kwa kushambulia, kwa kuonea, lakini sio kwa halali. Ndio maana anasema kwa damu yake tunao ukombozi, masamaha ya dhambi. Maana yake huu ukombozi huu ni ule ukombozi ambao mtu ameshikwa kwa sababu ya makosa. Inabidi damu ishughulikie kwanza kwenye msamaha kabla huyu mtu hajatolewa. Kwa mfano unataka kumkomboa mtu kutoka kwenye misingi ya vizazi. Hakuna kizazi kisichokuwa na uovu ndani yake. Na kazi ya mizimu, maana mizimu ni yale mapepo yaliyotumwa duniani yanayosimamia kabila, ukoo, jamaa mpaka familia. Shetani alipokuja duniani aligawa idara. Kuna mapepo yako angani, kuna mapepo yako majini, yanaitwa majini. Majini ni yale mapepo yanayokaa kwenye maji. Kuna mapepo yako angani, kuna mapepo yanarandaranda nchi kavu huko. Kuna mapepo mengine yamepewa kusimamia, yanaitwa mizimu, yanasimamia kabila, yanaambaambaa ukoo, yanaambaambaa mpaka kwenye jamaa, yanaambaambaa mpaka kwenye familia ya mume na mke na watoto. Kazi yake ni kuhakikisha kile kilichotoka kwa yule baba wa kwanza kinaenda mpaka kwa huyu mtoto aliyezaliwa leo. Na ndio ile mtu akifa unasema fulani amenitokea, haja kutokea, ni mzimu umevaa sura, kwa sababu mzimu unasimamia hicho kizazi. Nasema jamani, mimi namuotaota babu yangu, namuotaota yule baba yangu, namuotaota wewe. Hakuna mtu anayetokaga kuzimu baada ya kufa kama ameenda kuzimu, na hakuna anayetokaga mbinguni isipokuwa kwa ishu maalum. Aliye mbinguni anaweza akatoka kwa ishu maalum kama Elia na Musa walivyotoka kuja kumsalimia Yesu.
Wanaweza wakatoka kwa ishu maalum, lakini aliyoko kuzimu, kuzimu inawachunga wafungwa wake, huwa hatoki. Mtu aliyekufa dhambini akikutokea ni mzimu umekuja, sio mtu. Utandike. Ukiona unaotaota wafu ni mizimu inadili na wewe. Biblia inakataa, hakuna uhusiano kati ya waliokufa na walio hai. Hakuna, ila mzimu unataka kutesa. Yaani mama yangu jamani amekufa ni miaka 5 lakini ananitokeaga tu. Sio mama huyo. Huo ni mzimu unaosimamia hicho kizazi cha upande wa mama. Hivi naongea na mtu mmoja. Sasa wakati unapodili na huo mzimu, naambia huo mzimu ule mlango wa kosa unaoingilia kunifuatilia, naachilia hapo damu ya Yesu. Nafunga hapo kwa damu ya Yesu. Wewe mzimu utapita hapo tena. Kifunga huo mlango unashangaa, hizo ndoto hazitaka zitokee tena. Naelewa ukiona unaota ndoto za wafu, maana yake kuna maeneo yako hayatasogea, kwa sababu hizo ni roho zinafuatilia maisha yako na kile ufanyacho. Itategemeana huo mzimu umetumwa kushughulikia nini, ndoa, huduma au uchumi. Kwa sababu shetani akituma jini au pepo lazima liwe specific limetumwa kwenye kitu gani. Ndio maana mtu anaweza akaenda upande mmoja, upande mmoja umelala, kwa sababu hilo pepo halijatuma upande huu, limetuma upande huu. Niko na mtu mmoja aliyoko mahali hapa. Nachotaka uone damu ya Yesu inahusika na ukombozi wetu kule tunakoshikiliwa. Damu ikishaapia, mapepo yote yanakosa uhalali wa kumshikilia mtu. Kiburi cha shetani kumshikilia mtu ni kosa lililotendeka. Damu inashughulika na makosa. Ikifika kule inanena, sio tu inanena mbinguni, inanena mpaka mbele ya adui. Adui namshikilia nani? Recho, Recho. No, Recho. Recho nimeshamalizana naye kule kwa Mungu. Recho, Recho anatakiwa kuwa huru kutoka mikono yako. Recho. Sasa hiyo huku Roho Mtakatifu anakuambia endelea kuomba, damu imeshaingia kazini, endelea kuomba. Baada ya muda unashangaa Recho alikuwa hapo chini, ghafla anaamka, ulikuwa wapi? Salimia jirani yako, mwambie damu ya Yesu inanena ukombozi kwa ajili yetu. Nena ukombozi. Wakati ikinena ukombozi hapo ni kama inatununua kutoka kwenye yale makosa. Kwa damu yake tuna ukombozi wetu. Unajua ukombozi saa nyingine ni kitu kinachosimama kwa niaba ya. Ulikuwa umeshikilia simu ya mtu. Mimi nakuja nasema jamani, huyu sasa hana hata namna ya kulipa. Mimi nakupa 500,000, nipe hiyo simu. Maana yake napotoa 500,000 nimekuja kuikomboa simu. 500,000 imesimama kwa niaba ya simu. Kwa hiyo ukombozi ni kununua. Damu inaenda inasema, okay, huyu mtu amekosa. Okay, mimi nasimama badala ya kosa lake. Huyu mtu anatoka. Kwa hiyo pale kwenye kosa adui anashindwa kupaona, maana damu imesimama pale. Hivi naongea na mtu aliyoko hapa ndani. Naongea na mtu aliyoko hapa ndani. Kwa damu yake tunao nini? Ukombozi wetu. Haleluya. Lakini damu ni ulinzi. Damu ni ulinzi. Nazungumza damu na ulimwengu wa roho. Damu sio tu kwamba inakutoa kwenye yale ambayo shetani amekushikilia nayo. Damu ina uwezo wa kuweka ukuta wa ulinzi kwenye maisha ya mtu na kuzimu isiweze kumdhuru kwa jambo lolote. Damu inaweza kuweka ulinzi kwenye kazi, inaweza ikaweka ulinzi kwenye biashara, inaweza ikaweka ulinzi mahali popote unapotaka ulinzi utokee, na yule aharibuye hawezi kuharibu. Hivi naongea na mtu mmoja. Msalimie mwenzako, mwambie damu inaweza kukuwekea ulinzi na ukawa salama kwenye maeneo ambayo shetani anakutafuta. Ukiona unawindwa sana na shetani, wewe itia damu ya Yesu kwenye hilo eneo, itia damu ya Yesu kazini, itia damu ya Yesu, itia damu ya Yesu kwenye ndoa yako, itia damu ya Yesu, itia damu ya Yesu kwa yule mwanaume aliyeshikwa na kahaba. Yale mapepo ya kikahaba yanashindwa kumzuia, yanashindwa kumkamata, yanashindwa.
Kuta amezingirwa, kila akitaka amezingirwa. Ghafla kinatimuka cha kutimuka hapo, wanatandikana makofi. Nashangaa narudi nyumbani. Mke wangu nisamehe. Na wewe basi usiwe na moyo wa gumegume, samehe. Sikumbuke makosa ya jana. Huko mnuko wewe unasema, oh, mateka wangu amerudi, njoo. Twende kanisani. Na ukimpeleka kanisani anakuwa mnyenyekevu. Kwani kuna mtu ambaye hajawahi pita mahali hapa? Wengi wamepita pale mahali na pale na pale na pale na pale. Sasa ni watakatifu kwa Bwana kana kwamba hatujawahi pita popote. Lakini tumepitaga. Hakuna aliyezaliwa akiwa mtakatifu. Na ndio maana usiwe hakimu. Wewe tu kuhani wa Bwana wa kupatanisha watu na Mungu. Msalimie mwenzako, mwambie ama kwenye kiti cha hakimu, amia kiti cha ukuhani. Wapatanishe tu na Mungu. Wewe waombee tu. Wapatanishe tu. Baada ya muda utawashangaa kama ni wao. Damu ikishaapia huku inawatoa. Damu inanena ulinzi, sema inanena ulinzi. Kitabu cha Kutoka tukamalizia hapo. Kutoka sura ya 12 mstari wa 21 mpaka wa 23. Damu inanena ulinzi. Anasema hapo ndipo Musa akawaita wazee wa Israeli na kuwaambia, nendeni mkajitwalie wanakondoo kama jamaa zenu zilivyo, mkachinje Pasaka. Nanyi toeni tawi la hisopo mkalichovya katika ile damu iliyo bakulini, na kuipiga kizingiti cha juu na miimo miwili ya mlango na hiyo damu iliyo katika bakuli. Tena mtu yeyote miongoni mwenu asitoke mlangoni mwa nyumba yake hata asubuhi, kwa kuwa Bwana atapita ili awapige hao wa Misri. Na hapo atakapoiona hiyo damu katika kizingiti cha juu na katika miimo miwili, Bwana atapita juu ya mlango, wala hata waacha mwenye kuharibu aingie nyumbani mwenu kuwapiga ninyi. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Naomba nikuulize swali hili. Mungu anajua nyumba yako au haijui? Okay. Sasa anajua nyumba kabisa hizi za Waisraeli, hizi za Wamisri. Kama Mungu anajua damu ya nini, kwa nini asipite tu kwenye zile nyumba asisiguse? Maana ni za watoto wake. Si anazijua? Anajua kabisa hizi ni nyumba za Wayahudi wanakaa Goshen, hizi ni za Wamisri. Anasema Bwana atapita, ni Bwana anapita. Lakini kinachomfanya asidhuru sio kwa sababu inaitwa kwa jina la Israeli. Kinachofanya asidhuru mpaka aone damu. Unaweza ukawa mwana wa Mungu na ukadhurika kama hujui matumizi ya damu. Hivi naongea na mtu mmoja. Kumbuka yule aliyekuwa anaharibu, alikuwa atokei kuzimu, alikuwa anatokea wapi? Kwa Mungu mwenyewe. Lakini ili yule wa Mungu mwenyewe asiharibu, sio tu kwamba nyumba iitwe kwa jina la mwana wa Israeli. Lazima hiyo nyumba pamoja na kwamba ni ya Mwisraeli, lazima iwe na damu. Damu ndio usalama, sio kuwa Mwisraeli. Usalama sio kuwa Mwisraeli, Usalama ni Mungu kuona damu kwenye miimo na kwenye kizingiti. Asipoona damu, hata kama ni Mwisraeli, yule malaika anatandika. Kwa hiyo usalama wa wana wa Israeli haukuwa kwa wao kuitwa kwa jina la Bwana, haukuwa kwa wao kuitwa kuwa na agano na Mungu, ilikuwa ni ile damu. Yule mharibu alikuwa azuiliwi na wao kuwa wana wa Mungu. Kuwa mwana wa Mungu unaweza ukaharibiwa. Anasema ili yule aharibuye, maana yake yuko aharibuye. Kinachomnyima sio wao kuwa wana wa Mungu, sio wao kuwa na agano na Mungu. Kinachomnyima yule aharibuye ni kuiona damu. Kinga yao sio mahusiano na Mungu tu, kinga yao ni damu. Hivi naongea na mtu mmoja. Kumbuka hao wanaowaambia wapake damu ndio kilichofanya yeye aje kuja kuwachukua. Lakini pamoja na kwamba amekuja kwa ajili yao, usalama wao sio tu yeye kuja, sio tu lile agano alilonao na wao, lazima damu iwepo. Na anasema hivi, wale wote ambao nimekuja kwa ajili yao, usalama wao wakae kwenye nyumba yenye damu. Wasitoke mpaka asubuhi. Maana yake nikiwakuta wanarandaranda huko. Ndio maana kuna saa nyingine kuna nyumba tu ukiwa wewe uko salama. Usalama wako ni kwa sababu umeingia kwenye nyumba yenye damu. Salimia mwenzako mwambie lazima nyumba zetu, lazima maeneo yetu yanayotuhusu na maisha yetu mengine lazima yawe covered kwa damu ya Yesu kwa ajili ya usalama. Usalama wa wana wa Israeli wasiuawe wazaliwa wao wa kwanza haikuwa mahusiano yao na Mungu, ilikuwa ni wao kupaka damu. Mungu alishawapenda mpaka akatuma Musa, lakini bado Mungu anasema ili nisiwaharibu, pakeni damu. Kitakachonifanya mimi nisimpige mtu sio kwa sababu nimewajilia, ni kwa sababu naona damu. Nikiona damu siingii. Nyumba yote ambayo sioni damu, hata kama ni ya Mwisraeli, nitaua mtu. Wa Misri wangepata hiyo signal. Yaani angetokea Misri mmoja akapaka tu damu. Maana malaika walikuwa waangalie watu waliokuwa kule ndani. Hivi unaelewa kitu tunaongea? Malaika hawakutumwa kuangalia ni wakina nani wako ndani. Wao walikuwa tu wanaangalia kwenye kizingiti. Wakifika tu wanaangalia kizingiti, wakikuta kina damu wanapita, wakikuta akina damu aliyoko ndani anakufa. Kwa hiyo hata Wamisri na wenyewe wangepata hiyo signal wakapaka, na wenyewe wangekuwa salama baadhi. Yaani kwa lugha nyingine, hata kama mtu hajaokoka, unaweza ukaitia damu ya Yesu na ikawa kinga yake. Hajaokoka lakini Mungu anamlinda kwa sababu kuna mmoja amepaka damu, kuna mmoja ameita damu pale. Damu inafika pale, inamlinda kana kwamba na yeye ni wa Mungu, kwa sababu kuna wa Mungu ametuma damu imeenda pale. Tunaweza tukalinda hata ndugu zetu wasiomjua Bwana, tukawalinda wazazi wetu wasiomjua Bwana, tukalinda biashara zao ambazo hawamjui Bwana, na wakaendelea. Kumbe kuna mtu mmoja ananyunyiza damu, wao hawajui kwamba wanastawi, kwa maana kuna mtu mmoja yuko mahali. Ukiona vitu haviendi, ukiona vitu vinaharibika, Mungu ametupa mtaji mkubwa sana wa ulimwengu wa roho. Wewe hatutaki kuharibiwa kienyeji kienyeji. Moja ya silaha kubwa sana ya kukinga uharibifu mahali popote ni mahali damu ya Yesu imeapia. Yule aharibuye biashara, aharibuye ndoa, aharibuye familia, aharibuye watoto, wewe wapake damu ya Yesu tu. Napaka watoto wangu damu ya Yesu, na mpaka mume wangu damu ya Yesu, na mpaka mke wangu damu ya Yesu, na mpaka yule bosi wangu damu ya Yesu. Shetani hata mwingia ni sumbue sumbue pale kazini, na mpaka lile pepo la vurumai likifika hapo linakutana na damu. Hakuna vurumai. Hakuna vurumai. Alikuwa tu akikuona na kukasirikia, kwa sababu jamaa anakuja anamvaa. Ulipompaka damu tu, kwani jamaa anatoa wapi? Kitaka kumvaa anakuta damu inanena pale. Wewe pepo shika damu. Simuumize mwanangu hapa, nimemweka kazini mpaka muda ufike wa mimi kumuondoa hapa.
Nashangaa ghafla bosi anakuwa rafiki na wewe. Hata ukimwambia kwa nini alikuwa anakugombeza hata hajui. Maana pepo limeshamwachia. Hivi naongea na mtu mmoja aliyoko mahali hapa. Msalimie jirani yako, mwambie tumia damu kama sehemu ya ulinzi. Kama sehemu ya ulinzi, kama sehemu ya ulinzi. Wapi unaona pana shida? Itie damu Yesu. Una ushindani wa kibiashara, wanataka kulokaloka biashara yako ile, wewe itie damu Yesu. Wakifika pale wanakutana na damu ya mwana kondoo, inanena pale kwenye biashara. Wakitaka kuleta miungu yao, miungu ina expire pale pale. Mapepo yakiona damu ya Yesu yanatoroka. Wataanza kukuita mchawi, sio mchawi. Saa nyingine wakija wao wanaona damu, wewe huoni damu. Wakija pale wanaona damu, wanasema huyu ameenda kuchinja mbuzi. Kumbe sio damu ya mbuzi. Mama mmoja, majambazi walikuwa wanakuja kuvunja nyumba yake. Kila wakija wanakuta kuna askari wawili wako pale mlangoni. Miongoni mwa wale majambazi wakaja wakaokoka. Akaenda kwa yule mama akamwambia, hivi hawa askari wako na walipaka shilingi ngapi? Yule mama akamwambia, askari gani? Akasema si ni hawa ambao kila wakati tulikuwa tukijaga tunawakuta hapo mlangoni. Akasema mimi silindwagi na askari. Akasema una askari tunawakutaga. Msalimie jirani yako mwambie tunalindwa sana. Lakini mwambie itia damu Yesu kwenye mazingira yote yanayokuhusu. Wewe yaitie tu, yaitie tu, yaitie. Kuzimu ikipanga mikakati kule, ikija tu hivi nataka kuharibu. Yule haribu anakosa cha kuharibu, maana damu iko hapo, imetapakaa, inanena tu. Iko hapo. Kama iliwashinda mbinguni, nafikiri wataiweza huku. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Oh, damu ya Mwokozi wetu inanena mema. Oh, damu ya Yahweh inanena mema. Oh, inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu hiyo inanena mema. Oh, inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Nena mema, inanena mema. Anena mema, nanena mema. Hiyo inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Damu hiyo inanena mema. Kazini kwako inanena mema. Hiyo damu inanena mema. Hiyo damu inanena mema. Damu inanena nyumbani kwako inanena mema. Inanena mema. Oh, hiyo damu inanena mema. Jesus. Oh, inanena. Damu ya Yesu inanena mema. Oh, hiyo damu inanena mema. Hiyo damu hiyo inanena mema. Damu ya Yesu inanena. Huduma yako, huduma yako ina damu hiyo ya Yesu. Kwenye huduma yako ina damu inanena mema. Hiyo inanena Hiyo inanena mema. Damu ya Yesu inanena. Inawezekana kuna mahali unaona kukwama, kuna mahali unaona kuzuiliwa. Hatutakiwi kukwamishwa na chochote. Damu ikiapia, hakuna kisichoondoka mbele ya damu ya Yesu. Hakuna kisichoipisha damu ya Yesu. Kama kuna kitu shetani hana nguvu nacho hata tone kushindana nacho ni damu. Damu ya Yesu ni uhai wa Yesu mwenyewe. Ni Yesu mwenyewe huyo. Kuna viwili vinavyomwakilisha Yesu mwenyewe, ni jina lake na damu yake. Huwezi tenganisha damu yako na wewe. Damu yako ndio wewe na wewe ni damu. Ndio maana unaitwa mwanadamu, maana yake mwenye damu. Shakamalaboshi meka mahanda. Hebu acha ikatupatanishe, wache kaondoe nakala zote. Inawezekana kuna mambo kadha wa kadha shetani ana kiburi nayo. Kuna mashtaka kadha wa kadha ameyapeleka mbele ya kiti cha enzi. Na ukweli Mungu ni Mungu mwenye haki, akiangalia na yeye anaona yanafanana na yale alionayo kwenye nakala za mbinguni. Wacha faili lako likatembelewe. Shakababoshi. Wacha faili lako kule mbinguni likatembelewe. Wacha faili lako kule mbinguni likatembelewe na damu. Wacha damu ikapite kwenye ile maktaba ya mbinguni. Damu inajua faili lako, inalitafuta faili lako sahihi. Inaondoa maneno yote uliyoyanena ambayo hayakumpendeza Mungu. Inaondoa matendo yote uliyoyatenda ambayo hayakumpendeza Mungu. Na ikimaliza inaenda inakupatanisha na Baba, inakufanya kuwa mmoja naye. Ikimaliza inakuosha na kufua nguo zako, zinakuwa nyeupe kama theluji, zinakuwa kama sufi. Itia damu ya Yesu kwako, itia damu ya Yesu kwako, itia damu ya Yesu kwako, itia damu ya Yesu kwako. Makapalarabosa, makapalarabose, makatalarabose. Baba, ninaitia damu, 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 ile damu inenayo mema, damu. Rakata, rakapa, rakapa. Baba, kwenye zile nakala za mbinguni za mashtaka, kulingana na hukumu zako na sheria zako ambazo ni kweli ninahukumiwa, ni kweli kuna mambo ambayo ukiona nimeyanena, nimeyawaza, nimeyatenda ambayo yanastahili hukumu. Naitia damu yako, damu yako Bwana, damu yako kwenye nakala zote za mbinguni. Nakala za mbinguni zikasafishwe, nakala halisi za mbinguni zikasafishwe. Oh, lile faili langu likasafishwe, kumbukumbu zote kwenye faili langu zikaondoke. Oh, barabenda beraha mako dede kaba kate makabaro sekabaro sekabara santelerebesa makabalainda sakabadabo setekete makabalida zakokokotela shakakata masakamahande debado zekapapatata sakabade kekeketa debelemasa dekabalayonda zekolobela. Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Ishushe ile bendera ya shetani aliyokuwa ameinua kwa ajili ya makosa, akifikiri ametushinda. Kwa hiyo damu tunaondolewa. Makalarababawase, makalarabayonda, zakaya bela bianda, zekatakapa, reketekepe, rokotokopo, rakatakapa, zandilota. Kwa damu yake Bwana tunao msamaha. Kwa damu yake Bwana tunapatanishwa. Kwa damu yake Baba nakala zote za mbinguni zimesafishwa. Kwa damu yake Baba tuna ujasiri wa kukukaribia. Kwa damu yake Bwana mioyo yetu imenyunyizwa na kuacha dhamiri mbaya. Makarabasoto.
Makalarabose, makalaraboso, makalaramaindes, zakote, zakaparanda, zakatakapo, ndekata, mekarabase, kakarabase, rakalarababas, rokororobos, rakalarabas. Hakuna nakala ya mashtaka inayobaki. Hakuna hukumu ya Mungu inayobaki. Mungu aionapo damu ya mwanae anaondoa hukumu zake zote, anatuhesabia kuwa haki mbele zake. Mavazi yetu yamefuliwa kwa damu, viatu vyetu vya kiroho vinasafishwa kwa damu, soksi zote za kiroho zinafuliwa kwa damu, kila cha kwetu kiroho kimefuliwa kwa damu, kwa damu, kwa damu, kwa damu. Yale mambo ya siri kabisa tunaitia damu. Daudi alimwambia Bwana, nitakase na mambo ya siri. Kila jambo lililojificha siri, damu ya Yesu inapita. Damu ya Yesu inapita. Damu ya Yesu inapita. Damu ya Yesu inapita. Ni kama mto mkubwa uondoao uovu wote wa wanadamu duniani. Ni kama mto mkubwa uondoao makosa yote. Ni kama mto mkubwa unaokusanya laana zote na kuziweka mbali na mwanadamu. Makalarabosa, makalarabose, rekabayunde, zete kapa. Katika jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, asante kwa damu yako inenayo mema kwa ajili yangu. E Bwana, popote adui alikokuwa anapita ili kuataki biashara yangu, kazi yangu yoyote niifanyayo, familia yangu, afya yangu, ninafunga huo mlango kwa damu ya Yesu. Ninazungusha damu ya Yesu kwenye mazingira yote yanayonihusu, wala hakuna mahali pa adui kupita. Kwa jina la Yesu. Enyi majini, enyi mizimu, enyi mapepo, enyi wachawi, enyi wanga, enyi kazi za Freemason, ninawashinda kwa damu ya Yesu. Kalalaboseta karakapasata. Tumewashinda kwa damu ya Yesu. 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 Kwenye biashara zetu, kwenye familia, kwenye ndoa, maroho ya mafarakano na machafuko ya ndoa, tunakava ndoa kwa damu ya Yesu. Ziko covered kwa damu ya Yesu. Hey, biashara zetu ziko covered kwa damu ya Yesu. Kazi zetu zote ziko covered kwa damu ya Yesu. Enyi majini na mapepo na wachawi na wanga na waganga wote na wanajima na mizimu yote na majeshi yote ya Freemason, hamna mahali pa kupita kwa damu ya Yesu. Soka parahasa na kava huduma hii kwa damu ya Yesu. Nimeikava na kila aliye katika huduma hii, na wakava walioko Arusha na nje ya Arusha kwa damu ya Yesu. Hakuna uharibifu kwao. Wako salama na kazi zao, wako salama na familia zao.
Katika jina la Yesu sema amen. Karibu kae. Hallelujah. Chukua sadaka yako tukamshukuru Bwana. Niweze kukuruhusu. Chukua sadaka yako. Tutaendelea tena kesho. Kuna maeneo yanaenda kuachiliwa kwako kabisa kabisa. Yaani wewe ukifika itia damu Yesu kila mahali ambapo unakanyaga panapokuhusu. Itia tu damu Yesu. Utaona vitu vikifunguka kwa namna ya ajabu. Vilivyokwama kwa muda mrefu utaviona vikifunguka kwa namna ya ajabu. Bwana wetu Yesu Kristo, tuseme nini? Hatuna lugha ya kutosha kukuambia kwa thamani hii iliyo kuu ya damu yako kwetu. Wacha tuseme utukuzwe kwa upendo huu na ukarimu huu. Mikononi mwetu tumeshika sadaka. Sadaka hii ni moyo wa shukurani, kuonyesha kujali kile ambacho unafanya na unaendelea kufanya kwa ajili yetu. Pokea sifa, pokea heshima, pokea tukuzo katika yote utendayo. Saa hii tunapokwenda kukutolea, uso wako ukaende na kila mmoja kumbariki, na mkono wako ukanyoshe juu ya kila mmoja kumbariki. Utukufu na wewe milele na milele, na tuseme amen. Asante sana, karibu. Na Mungu wa mbinguni akutangulie unapokwenda nyumbani kwako. Wema wa Bwana na uso wa Bwana uende pamoja nao.